Wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro imezindua mpango wa kupambana na mimba za utotoni hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kufuatia wilaya hiyo kuongoza kwa kuwa na wanafunzi wengi waliopata ujauzito kwa kimkoa. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango huo, ofisa elimu wa wilaya ya Same Salome Msagea amesema kuwa kuanzia mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu zaidi ya wanafunzi 50 wamebainika kuwa na ujauzito, idadi ambayo ni kwa wale waliopimwa shuleni peke yake. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ameandaa taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Wakazi wa wilaya ya Same na viongozi wa wilaya wakiwa wameungana na baadhi ya walimu na wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika tamasha la FEMA linalolenga kupiga vita mimba za utotoni. Wanafunzi 292 wamebainika kupata ujauzito kuanzia mwaka 2014 hadi kufikia Agasti mwaka huu, changamoto kubwa ikitajwa kuwa ni umaskini na umbali wa kufika shule.
Kwa sababu wengi wa wanafunzi ni maskini, hawana uwezo, wazazi wao hawana uwezo wa kuwasaidia kimavazi, kula, hata chakula. Na pia utakuta mwanafunzi anatumia muda mrefu kufika shuleni, hivyo utakuta anadanganyika. Alafu pia utakuta kuna wanafunzi ambao wana magrupu shuleni.
Afisa elimu wa wilaya hiyo Salome Msagea amesema kuanzia Januari hadi Agasti mwaka huu tayari wanafunzi 52 wamebainika na ujauzito, huku ikidhaniwa kuwa wengine wanatoroka shule pia huwa na tatizo hilo.
Mwaka 2015 wanafunzi waliopata mimba walikuwa 95. Lakini mwaka 2016 wanafunzi waliopata mimba walikuwa 63. Na mwaka huu 2017 mpaka kufika huu mwezi Agosti, yaani nasikitika hata kusema, wanafunzi 52.
Mwakilishi wa taasisi ya FEMA Leoni Erasmi amesema ameona umuhimu wa kuandaa tamasha la kupiga vita mimba za utotoni kutokana na tatizo hilo kuwa kubwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Femina kwa sasa imekuwa ikitumia baadhi ya vitu kuweza kuwasilisha elimu yake kwa jamii, na vitu hivyo ni majarida.
Mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule amekiri kuwepo tatizo hilo.
Walimu wote wa shule za msingi na sekondari, mtoto akigundulika amepata ujauzito, siku hiyo hiyo tunamchukua, tumepata mahali pazuri pa kuwahifadhi ili wasipate nafasi ya kurubuniwa aidha na mtoa mimba au na wazazi.
Pia amesema ni vyema wazazi kushirikiana na bodi za shule pamoja na halmashauri kuangalia uwezekano wa kujenga mabweni ili kuondoa tatizo la wanafunzi kutembea umbali mrefu. Sechelela Kongola, TBC1.